Honorable Rigathi Gachagua is the one who directed goons he mobilized to go and murder my parents. I did say here last year during the impeachment process of the former deputy president that this is a dark man with a very dark heart.
Mtu anataka kuua baba yako na baba na mama yako, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge.
Very black heart.
Nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona mtakufiwa na special zenyu.
And world over, people are killed, our people are killed. We sympathize, we moved on.
A few moments later.
Our people are killed, we sympathize, we moved on. Even world over.
It's about to go down.
Nimeona ule mbunge sijui ni wa wapi, anasema ati vijana ati wanashika iPhone na wanaenda kukula kwa sijui kwa supermarket.
Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Ama hamkuwaona? Mliwaona?
KFC.
Ama hamkuwaona?
Wewe mwenyewe ni mjinga. Really? Kama Kenya ni democracy, let people say no when they don't like it.
Mimi nataka niwatangazie nikiwa hapa, mimi nilipiga yes na niliongoza wabunge 204 wa Kenya kupiga yes.
Watu wanapiga kifua wanasema hiyo ni haki yangu ya kusema. Si haki, huna haki ya kuweka mimi kwa sanduku.
Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja.
Mwaka huu ni wa kuheshimu viongozi.
Why do you want to force me to say yes?
Kenya is a good country. Na Mkenya ako hapo sahi anasema hii Kenya hii ni na hapotei. Kama Kenya ni mbaya si upotee. Si ukote. Hey, Kenya mbaya unafanya nini hapa?
Sio nyinyi mtaamua mkidnap. Ukiona mnaongea hivi mnajua. Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona mtakufiwa na special zenyu.
That documentary was run by BBC World Service. It has come at this time, a time that we have really moved on. It happens world over. People are killed, our people are killed. We sympathize, we moved on. Even world over, people are killed, our people are killed. We sympathize, we moved on.
Sisi tuko na record, mimi nafanya na vyama vingi vya duniani. Kuna watu wanajiabduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations.
Natuma onyo, nisilete hii kofia na mimi nisivae. Mimi nikivaa, haki ya Mungu siwezi kudanganya. Mimi sitoki mpaka niachieve ile kitu nataka.
KDF tunawalipa mishahara, tunawanunulia hizo uniform mnavaa mpaka hizo bude. It's our taxes. Then you come and bullet us and you kill us like this.
Our young people will have to play your part in reshaping the destinies of our countries of birth, and you will help us realize that this is the moment for each and every one of you to step onto the stage. Your time has come.
Unatupatia lecture kusema fanyeni maandamano, pigeni serikali. Na jana ulikuwa hapa, hata miguu yenye hata ile penye ulikanyaga ukitoka mlango ya State House haijakauka.
Kuna haja ya matusi jameni.
Wewe mwenyewe ndio umekosa. Wewe mwenyewe uko uongozi ndio umekosa.
Ukiwa retired as an MP, as a president, as an MCA, toa mdomo kwa wale ambao wako.
Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi.
After all, I am a Kenyan citizen.
Mnachochea, wewe unaenda Rift Valley, wewe ni mtu wa Kiambu, kaa kwa mama yako, stupid. Utaendaje Rift Valley kwenda kuchochea? Natembeya kwake. Unaenda kwa Natembeya kwake. Si wachana watu wa kwake wapigane wenyewe.
Governor Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi, hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you.
And I say again, shame on you, governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime.
Mimi ndio nilimpa pesa.
Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana.
Kama kuna watu walidanganywa na huyu Kasongo ni watu ya Nyandarua.
Tulienda kuomba kura kwa pamoja.
Ni juzi tu umetoka kwa maandamano huko kutafuta kura.
Ni muongo si muongo?
Honorable Rigathi Gachagua is the one who directed goons he mobilized to go and murder my parents.
Mbunge wa Kikuyu alienda bunge akaongea akasema anajua ni nani alikuwa anaenda kuua baba yake na mama yake. Mtu anataka kuua baba yako na baba na mama yako, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge.
I did say here last year during the impeachment process of the former deputy president that this is a dark man with a very dark heart.
Ameandika statement ya huyo. Has it been reported in any OB book? Hao wabunge wote waliongea for 2 hours. Wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statement?
Ukiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD.
Mimi na kwa waizi wale wazuri na digrii na utajiri kwenda kanisa yenyu.
It happens world over. People are killed, our people are killed. We sympathize, we moved on. Even world over, people are killed, our people are killed. We sympathize, we moved on.
I wish Mungu anipatie tu uwezo tu nifuge hewa. Uone kama sitafuga watu waanguke. Hata mimi nikianguka nianguke, twende tu. Kwani nitaishi hapa miaka mingapi?
William Ruto amalize hii miaka 5, apate ingine 5. Mnaona mambo inaweza pangika.
Sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term. One term. Wacha kutuambia tueleze one term inamaanisha nini. Hata mtoto mdogo anajua one term inamaanisha nini, si ndio? Inamaanisha maliza uende. Maliza uende.
Kasongo aende one way.
Sitaki niongee mengi.
Eh? Sio anaitwa nani? Gates. Hakuna mmoja wao alienda university.
Kiongea ninajua, najua vile ninaongea. Sonko, my friend, jipange sasa. You don't know what you are touching. Mimi si mwanasiasa, hatuna ushirika na wewe. You just attack me for no reason. Basi nimekwambia God bless you, na utajua haujui, na haujui haujui.
A few moments later.
ID number 4307917, who was cleared and gazetted to vie for Nairobi gubernatorial by-election. Yeah? And we all know it was also impeached just like Sonko.
You see now.
Kama Kenya ni mbaya, supotee. Sukote. Hey, Kenya mbaya unafanya nini hapa?
Ukiona mnaongea hivi mnajua. Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona, mtakufiwa na special zenyu. Mtakufiwa hata nyinyi.
A few moments later.
Huyu hapa ni Sania Beatrice Elachi, Elvis Murakana Namenya. He just passed away. To Beatrice and to the whole family, our condolences.
Kenya sasa tupande bangi. Give us respect. Kenya is a Christian country.
Bangi, bangi, bangi.
A few moments later.